Nikitumia nikakosa, basi nitajitahidi mimi kama mimi sasa. Ajitahidu rai. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampiga kifuani Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, akamwambia alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulihi, sawa, lima yuhibbu Allahu wa yarda. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemuwafikisha mtume wa mtume wake kufanya yale ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu na anayaridhia. Mambo mangapi? Kuna nini? Kutumia kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani, alafu sunna, alafu jitihada. Aljuhdu babu lijtihad, kujitahidi kupo, japokuwa sio kwa kila mtu, lakini kujitahidi kupo. Kujitahidi katika masala ya juu sio kwa kila mtu, lakini pia tunaweza tukajitahidi sisi kwa sisi. Kunafika pahala linatokea jambo, Qur'ani haikuongozi moja kwa moja.
طيب.
Inatokea pahala sunna, kwa maana ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hazikuongozi moja kwa moja. Wewe kama wewe kuangalia maslahi, mnanielewa? Kwa mfano, tunasafiri mimi na wewe, umefika wakati wa swala, tunataka kuswali, lakini tukajingikiwa na kibla, unajua kujingikiwa, ikawa hatujui kibla wapi, na vipimo vya kisasa vya kutuonyesha kibla hatuna, tuko mimi na wewe, lakini tunajua wakati wa swala ushafika. Tunatofautiana mimi na wewe. Wewe unasema kibla huku, mimi nasema kibla huku.
Rafael anasema
Sheria inasemaje?
moja swali peke yake.
Kila mmoja ajitahidi, afanyaje? Ajitahidi kwa vipimo vyake, kwa rai na muono wake. Mmenielewa vizuri eh? Kisha ikiwa hamjapatana, sheria inakwambia kila mmoja aswali katika kibla chake.
Akili yake
Huo ndio Uislamu. Mimi nakwambia kibla huku, wewe unasema ah huku. Mimi kwa sababu kivuli sijui nini bana, mimi nakwambia kwa sababu ya upepo huku. Mnavutana, msipigane, msikatane majina, msianze kuitana majina ya ovyo. Uislamu uko pamoja na nyie.
Hata kama ni shekhe
Tumeelewana hiyo? Hata kama mmoja shekhe,
طيب
kila mmoja aelekee kibla chake, afate yakini yake, na kila mmoja swala yake itakuwaje?
chake taswira.
Itaswihi. Labda pale itakapokuja kumdhihirikia baadaye kama kule nilipoelekea kulikuwa siko, lakini kama haijamdhihirikia ikawa ndio kile kile, ndio kile kile. Fa inama tuwallu fathamma wajhu Allah, popote mtakapoelekea huko huko ndio kuna uelekeo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar.
Msalini Mtume Muhammad, msigombane. Masala ndio hivyo hivyo katika kila kitu, masala ndio hivyo hivyo katika, kama inafika pahala mnatofautiana mafuhumu hata ya nusus Qur'ani na Sunna, mnavutana, mimi naona hivi, wewe unaona hivi, wewe shika uonavyo na yule ashike uonavyo, si mnanielewa eh?
Aywa, kulli wijhatun huwa,
Kama hivi mambo ya mwezi mnavutana bure. Mimi mwezi, mimi mwezi, msianze kuitana huyo wewe, mimi naona mwezi ndio hivi, wala msianze kuitana mwezi wa BAKWATA, mwezi wa Saudia, mwezi wa Mungu tu. Lakini Uislamu umekuachieni jambo hilo.
kulli wijhatun huwa
Tumeelewana eh?
طيب.
Sawa. Uislamu na wasisome wala si watishi, ndio hivyo ilivyo. Nyie mnagombana, mnapigana, mnakatana, Kwa sababu ya mas'alatun ijtihadiyya au mas'alatun khilafiyya. Mas'ala yako namna hizi, kuna mas'alatun
Mbili. Ijtihadi.
khilafiyya na kuna mas'alatun tawqifiyya. Kuna mas'ala watu wanatofautiana na kuna mas'ala hamuwezekani, haipatikani njia ya kutofautiana, nafsi au msemo uko waziwazi. Kwa mfano, swala ziko ngapi?
Tano.
Swala ziko ngapi? Swala ziko ngapi? Hapa juzi juzi tu ndio amekuja madhehebu fulani nakwambia swala mbili tu, asubuhi na jioni. Lakini swala ziko ngapi? Tano. Khamsu salawat. Akitokea mtu akasema swala mbili au tano au tisa, huyo hatumtaki. Hauwezi ukakuona watu wanagombana kuhusiana na swala ziko ngapi. Sawa sawa. Lakini haya masala mengine mengine yote yako mengi sana, yale ambayo nafsi ipo, kila mmoja tofauti yake anaiona atumie. Tutakwenda kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almuhimu tuchunge umoja wetu. Almuhimu tuchunge umoja, kwa sababu umoja ni lazima. Umoja ni Waislamu kuwa kitu kimoja ni lazima. Tukivunja umoja tunapata madhambi. Sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na umoja anasema hivi: man atakum wa amrukum jamia yuridu an yufarriqakum faqtuluhu,
Allahu akbar.
atakayekujieni ilhali jambo lenu nyinyi mmekutana pamoja na akataka kuwaweka makundi makundi, mafungu mafungu, kuwafarikisha, faqtuluhu, mpigeni vita. Mpigeni vita huyo. Huyo ni mtu mbaya. Lakini maal asafi shadid, Waislamu tumeacha lile la lazima, tunaangalia yale mengine ambayo sio ya lazima. Sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwatuma sahaba zake, kuna kipindi akawaambia, asiswali mmoja wenu yoyote katika nyinyi isipokuwa aswali fi Bani Quraidha. Swala gani? Ya alasiri.
Al-asr la yusalli
La yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha.
illa
Na watuma mwende Banu Quraidha huko, na ilikuwa baada ya swala ya adhuhuri. Asiswali kamwe yoyote mmoja miongoni mwenu isipokuwa ahakikishe anaswali katika mji wa Banu Quraidha. Masahaba wakaanza safari, wakawa wanaelekea, lakini hatua zilikuwa kilomita ni nyingi. Swala ya alasiri ikawakuta njiani, swala ya alasiri ikawakuta njiani. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwataka wakaswali wapi?
Bani Qurayza.
Banu Quraidha. Lakini palikuwa parefu. Pamoja na kujitahidi kwao kuharakisha alasiri wakute kule, muda ukawakataa. Swala wakati wa alasiri kawakuta njiani. Mnanielewa au sio mkali leo?
Tunakuelewa, tunakuelewa.
Yakatokea makundi mangapi?
Mawili.
Makundi mangapi? Wengine wakasema hapana, tuswali hapa.
Muda umefika.
Kwa nini? Wakati wake ushafika na ni haifai kuitoa swala nje ya wakati wake. Tukilazimisha kwenda kuswali kule, tutakuwa wakati wa swala ushapita, tutaingia wakati wa magharibi. Tuswali hapa. Kuitoa swala nje ya wakati wake haifai. Masahaba wengine wakasema hapana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua kwa masafa ya pale tulipotoka na mpaka katika mji wa Bani Quraidha Lazima alasiri itatukuta njiani, lakini ikasema lazima tukaswali kule.
Tume
Haifai kuvunja amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Makundi mangapi? Kundi moja limeshika hoja, haifai kuitoa swala nje ya wakati wake. Kundi la pili limeshika hoja, ma kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara, haiwezekani kumkhalifu mtume, kwani yeye sallallahu alaihi wasallam hakujua masafa yaliyokuwepo hapa kwamba alasiri itatukuta njiani. Msimtoe akili mtume, sisi tutakwenda kuswali kule, nyinyi mmeona swalini hapa. Hadithi sahihi muttafaqun alayh. Wakaswali kundi moja pale kwa kuchunga wakati, na kundi lingine likaenda kuswali kule nje ya wakati.
طيب.
Limefanyika hilo wakati wa uhai wa Mtume Muhammad. Wakakaa huko, baada ya kumaliza muradi wao na kilichowapeleka, wakarudi Madina kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya yote wakamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam mushkeli huu. Maswahaba hawakuwa kama sisi,
طيب.
lilikuwa likiwakereketa lile, na wakataka usahihi wake mbele ya mtu mwenye kusahihisha aliyotumwa na kuridhiwa na kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mmenielewa eh? Bwana Mtume wa Mungu sallallahu ta'ala alaika wasallama, sisi ulivyotutuma kilitokea hiki, huyu na huyu na huyu na huyu, unaona hawa waliswali pale pale njiani, mimi na yule na yule na yule na yule tuliswali Banu Quraidha, tuamulie tu. Anaulizwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jawabu lake lilikuwa fupi tu, kila mmoja katika nyie kapatia,
Saleni Mtume Muhammad.
kila mmoja kapatia. Basi ndio limeisha hilo, ndio limeisha hilo.
Hakuna kuhoji tena.
Hakuna kuitana majina ya kubaguana na kubwegezana kama sasa hivi tunavyoitana, sawa. Hawa wanawaita wenzao makhurafi, wale wanawaita watu wa BAKWATA, na majina yamekuwa mengi sana sasa hivi. Uislamu wetu ni mmoja tu, lakini uzuri wa Uislamu ni dini samha, dini samehevu, dini nyepesi. Tuisome dini yetu eh? Usigombane na mwenzio katika masala ya maono. Muhimu kile unachokizungumza uwe na hoja nacho. Hapo ndo kwenye ziki hapo. Kwenye ziki hapo sisemi dhiki, nasema ziki, maanake ziki nene yani takbiri ya mziki. Hapo kwenye hoja hapo, watu hoja hatuna. Hoja yetu kubwa, tunampenda nani, tunamchukia nani. Yule tunayempenda tutashika msimamo wake, tunayemchukia tutakataa msimamo wake. Tumeelewana? Mmeniona vizuri hapo? Kuna huyu ataniambia nini mimi, huyu ataniambia nini? Huyu hapa ataniambia chochote. Ukichunguza yule ampendi, huyu anampenda. Imekuwa sasa na hicho kisa alichonihadithia mimi na kutuhadithia wengi katika wanafunzi Sheikh Muhammad Ayubu. Kulikuwa na mtu mmoja ilikuwa kila akikaa na waudhi wenziwe, neno lake tende tamu.
Tende.
Akikaa kidogo, bwana waacha mchezo, tende. Ukiila tende una tende tamu. Basi kawakera. Mtu mmoja akamwambia, wewe unajua tende bwana? Akamwambia mimi? Wewe fanya mchezo, tende tamu kweli kweli. Umeiona wapi? Akamwambia sikaila kakaangu huko Maskati.
Kumbe ile tende kala kakake, na akamwambia tende tamu kweli. Basi yeye anatuudhi hapa mjini, wewe usifanye mchezo, tende umeonja. Sasa hapo ndo kwenye kazi hapo. Tumeelewa na hoja. Masala kwamba simpendi Walidi na mpenda Walidi hayajakuwa hoja.
طيب.
Tumeelewa na? Lakini masala ya kwamba namfuata nani kwa sababu namkiri kwa uwezo wake yeye ni zaidi kuliko mimi, hilo lipo. Hilo ufike pahala unajijua kwamba huyu madariki yake na kapasiti yake, level yake katika masala haya yuko juu ya mimi, nitamfuata kwa kuheshimu uwezo wake. Hilo lipo. Si inaeleweka? Nina saumu kidogo leo. Masala ya kwamba namfuata fulani kwa sababu yuko level ya juu kunishinda mimi, hilo lipo. Lakini masala namfuata kwa sababu nampenda hata kama hajui kitu, hilo halipo. Mswalie Mtume Muhammad. Alafu sasa hivi kuna hiyo sana hiyo ya kushindanisha fulani na fulani nani zaidi. Bwana, hivi fulani na fulani nani zaidi? Ili upate kujua nani zaidi itakulazimu wewe juu yao, ndio utajua nani zaidi.
طيب.
Lakini ukiwa chini yao hujui.
صلوا على النبي.
Si mnanielewa vizuri?
Sana.
Kipimo cha ukweli juu ya hilo sio wewe, sio? Watu wengi kipimo, kila mmoja kipimo ni yeye. Wewe huwezi kuwa kipimo, mimi siwezi kupima. Tizama haya tunaoyapenda na tusiyoyapenda, utajikuta kabisa kipimo ni wewe. Mathalan, mimi napenda kutoa mfano huu. Ukiwa unaendesha gari taratibu, akaja mtu akakupita shwa, sasa ndo nini? Unataka sifa bwana? Uendeshaji gani huo? Umeelewa? Au wewe unakwenda mbio, mwenzio anakwenda taratibu. Huyu mbona mpumbavu haendi huyu? Ndio uendeshaji gani huyu? Hapo kipimo nani?
Wewe.
Kipimo wewe. Haijawa hivyo. Si inaeleweka Kiswahili hichi? Leo nina saumu kidogo.
No.
Mimi wewe hatujawa kipimo. Yule anaokwenda mbio basi akikutana na anakwenda taratibu, sasa huyu hajui gari huyu, ndio mwendo gani huyu? Na anakwenda taratibu, akimkuta mtu kamkata kama umeme, ndio uendeshaji gani? Jamaa hajui gari huyu. Kila mmoja kipimo yeye hapo. Hapana, ipo haki ambayo ndiyo nini? Kipimo. Sisi Waislamu tunapata tabu juu ya upimaji. Fulani hivi, fulani na fulani. Kipimo sio wewe katika hilo. Ili kipimo lazima apatikane mwenye kuwazidi hao wawili, au aliyokuwa sawa sawa nao hao wawili, au aliokuwa sawa sawa na mmoja kati ya hao wawili. Huyu anaweza kutupimia kwamba huyu na huyu, huyu ni zaidi. Lakini mimi na wewe watu wa maskani, narudia tena hapo, inaudhi hiyo. Sisi watu wa maskani tuna taabu sisi. Na kisa changu napenda kukirudia rudia. Sisi watu wa maskani na watu wa masaluni sisi. Nitarudi kwenye tafsiri, msio na wasiwasi, sisahau nimeishia wapi, nitarudi huko. Siku moja Imamu Abu Hanifa, Imam rahimahullah, Imamul A'zam, aliwahi kwenda hija. Alipomaliza kufanya hija au umra ilikuwa au kitu kama hiyo. Lakini kama inavyojulikana hija na umra, moja katika nguzo zake ni kufanyaje? Kunyoa. Alipomaliza sa'i yake akaenda kunyoa nywele. Alipofika kwa kinyozi, kabla hajakaa chini, kinyozi akamwambia piga bismillah wewe. Anamwambia Imamu Abu Hanifa, amjui kama yule Imamul A'zam. Piga bismillah. Imamu akasema bismillahir rahmanir rahim. Unajua watu wakubwa wale hawana tabu. Elekea kibla. Akamuelekeza kibla. Imamu akaelekea kibla. Simama sawa sawa hivi, usiegemee. Imamu yani kila anachoambiwa akafanya yote, kisha akamnyoa. Tumeelewa eh?
Baada ya kumnyoa imamu, kabla hajalipa pesa, akamwambia bwana, nakushukuru, asante. Bei gani? Kiasi kadhaa. Akaambia kabla sijakulipa naomba nikuulize kitu. Nilivyoingia hapo umeniambia nipige bismillahir rahmanir rahim. Nilivyokaa ukaniambia elekea kibla. Nimekaa mwenyewe kwa pozi ukaniambia niweke mikono hivi niegemee sawa sawa. Hivi haya yote dalili yake nini na hoja yake? Akaambia bwana, mimi sijui, wewe nipe pesa zangu tu.
Leta mzigo kwanza.
Lete mzigo kwanza, hiyo mambo mimi sijui. Mimi na habari ya kujua dalili hapa. Mimi naona watu wengi hapa anakuja anafanya hivyo na mimi nimefanya hivyo. Nini bwana, kwanza kuulizana ulizana. Anaita njoni jamaa. Imamu Abu Hanifa akaondoka kwa hasira kubwa. Alipokwenda katika khema alikuwa na wanafunzi wake, akamwambia someni nyinyi. Elimu tumewachia vinyozi huko saluni. Niwaulize, saluni zetu zina elimu hazina? Yaani ukitaka ilmu nenda saluni. Ukikaa saluni tu masala yanaanza. Tena masala makubwa makubwa ya hedhi, nifasi, Ramadhani au katika vikazi vyetu vya alkasusi na kahawa. Basi sasa hivi elimu kubwa ukiitaka nenda katika vijiwe vya madalali. Ndio nyie nini hapa? Mbona ukitaka ilmu kubwa ya dini nenda katika vijiwe wa madalali, wa magari, wa majumba, wa vyumba, wa mashamba. Kwa sababu wale wanakaa wale muda wanasema wale, basi wakianzisha kufungua darasa pale. Leo nimepita pale nimekuta mjadala juu ya mgonjwa hukumu yake nini katika somo pahala. Kuniona afadhali umekuja, nikamwambia sio hapo. Mimi ukitaka mambo haya njoo madrasa. Nyie endeleeni tu. Hapana bwana umekuja, mimi si maamuma. Kwa sababu wananijua jua hivi wanaona haya. Lakini ingekuwa nimetokea Mbwinde huko na nimekaa na suruali langu pale, wangepwaga kweli kweli masala yale. Haiwezekani. Tusomeni. Narudi kule. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anampiga kifuani nani? Muadh bin Jabal, baada ya kumuuliza na kupeleka Yemen, uende ukasimamie dini na ukawafundishe watu dini, kama khalifa wangu, kama mtume wangu, ukienda huko utafanya kazi kwa kitu gani? Anataka kutizama uwezo wake. Akasema nikifika huko nitahukumu kupitia kitabu cha Mungu. Akaambia tabani, umepatia. Je, ukikosa hukumu yako na judgment yako kutoka katika Qur'ani? Akaambia fabisunnatika, nitahukumu kwa sunna zako. Je, ukikosa we Muadhi? Akasema ajitahidu ra'ayi, hapo tena nitasimama mimi kama mimi kwa kuangalia rai yangu inasemaje. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampiga kifuani akamwambia alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulihi bima yuhibbuhu Allah wa yardah. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemuwafikisha mtume wa mtume wake, mtume wa kwa kile ambacho Mungu anakipenda na anakiridhia. Akamwambia nenda mwanangu, nenda kafanye kazi. Muadh bin Jabal akaenda kufanya kazi yake. Na hapa katika wadrib lahum mathalan ashabal qarya idh jaaha almursalun, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapigie mfano watu wako, hawa jamaa zako wanaokupinga pinga, wape mfano wa wale mitume wawili ambao tuliwapeleka katika kitongoji cha Antakia. Tuliwapeleka kwanza wawili, fakadhabuhuma, wakawakadhibisha na kuwapinga. Fa'azzazna bithalithin, tukawaongezea nguvu na watatu. Wakawa ngapi? Watatu. Biadadil witri. Nani na nani na nani? Yohana, Bulis na Shamun. Tumeelewa naye? Faqalu, wakasema wale, inna ilaikum mursalun, ay inna mursaluna ilaikum. Umeona jina la huyu linabadilika, mala mursaluna mala mursalina. Huyo sawa sawa, eh? Inna ilaikum mursalun, hakika sisi tumetumwa kwenu nyinyi tu. Ndio maana ya kutangulizwa hiyo ilaikum, yani sisi Ujio wetu hapa ni nyie, tumekuja kuwaelekeza masala muhimu. Muache kuabudu masanamu, mumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Nyinyi mna inadi, mna kufuru, mna shirki. Sawa eh? Wale wakafanya haraka kuwakadhibisha, wakawajibu qalu, wakasema ma antum illa basharun mithluna, nyinyi si lolote isipokuwa ni watu mfano wetu. Hichi kitu kipo sana. Ma antum illa basharun mithluna, nyinyi ni kama sisi tu binadamu. Yani walikuwa wanataka aje mtume malaika hivi au kiumbe mwingine. Na huu ugonjwa binadamu wa leo pia bado tumeurithi, tunao. Unamkataa mtu kwa sababu tu ni wako. Huyu tulikuwa naye huyu, simecheza naye mpira Shafidi huyu, utatuambia nini? Ipo haipo hiyo? Na Waswahili ndio wana neno lao mara nyingi, mtume afanyaje? Akubaliki kwao. Wameligeuza hilo neno kwa maana wewe ukifanya kazi ya Mungu au yoyote pale pale kwenu ukubaliki. Tunaiona hiyo. Hasa sisi tunaofanya kazi katika miji tuliozaliwa na kukulia, ndio kabisa. Ukitokea hivi tena mtu anaona raha kukuita ile jina lako Shabani au yeye mwenzio sasa hivi shekhe imamu hivyo. Kweli zamani alikuwa anaitwa Shabani, alikuwa nani, umecheza naye mpira kitu, umevaa kaptula, lakini sasa hivi wewe si fundi magari eh? Wewe si fundi magari na huyu mwenzio imamu. Yeye akija kwako na gari anakuta nani? Fundi. Na wewe mkubali huyu imamu hata kama ulicheza naye mpira. So Shebi kama alikuwa anaitwa Bakari, Beka bwana, ishakuisha hiyo. Mnanielewa? Hii hapa hii. Wakasema ma antum illa basharun mithluna. Nakumbuka nina kisa nichakitoa sana, narudia hapa.
Chako mwenyewe.
Changu mie mwenyewe. Kishawahi kuja hapa mtu mmoja niliosoma naye shule darasa la kwanza mpaka la saba.
Saba. Usome shule?
Tumeelewa naye? Nilisoma Uhuru Mchanganyiko ila darasa la kwanza mpaka la saba. Kwa hiyo unajua mkishamaliza darasa la saba watu mnapoteana. Sio nadra, sio mara kwa mara ghalibu kukutana na watu uliosoma nao darasa la kwanza mpaka la saba. Unakutana na watu wa chuo, unakutana na watu wa sekondari, lakini wale wa darasa la kwanza mpaka la saba hebu unao wote wale.
Hapana.
Na anaweza kuja hapa ukawa usimjue, maanake sura yake imebadilika, mlikuwa watoto kule. Akija na ndevu zake na kipara, maanake sasa hivi kesha kwa mtu mzima, nywele zimeng'oka zote hapa, jiwe kichwa chake. Ndio huyu, ndio sio. Sasa alikuja mmoja hapa, kulikuwa na harusi na yeye mmoja katika watu walioleta harusi yeye. Sasa kila akitizama, huyu atakuwa Walidi tu huyu.
Walidi?
Sawa. Na mimi nimebadilika, zamani nilikuwa mwembamba alafu mfupi. Nilikuwa mwembamba alafu na nilikuwa na utege hivi kidogo, sikuwa hivi. Mungu anakubadilisha mtu. Ila kuna kitu kimoja hakibadiliki, ukubwa wa macho.
Eh?
Macho yangu makubwa vile vile. Sasa kule zamani walikuwa wanaita Walidi macho manene. Walidi. Sasa alipokuja hapa kila akitizama na akisikia Imamu Walidi ndio hiyo. Mimi nikamuona kwamba huyu ananishangaa huyu jinsi ninavyo flow hapa. Basi tumeozesha harusi ilipomalizika, akasogea mpaka ewa, macho manene vipi? Nikamwambia utapigwa hapa mwenzio mimi msalimie Mtume Muhammad. Umeelewa? Na natoa mfano tu, umeelewa? Yaani hapa hapa Kichangani huko. Kwa sababu kaona Walidi kajaza watu hivi. Macho manene huyu. Allahu Akbar. Mungu anasema qalu ma antum illa basharun mithluna, wakasema mkuwa chochote nyenye ni watu kama Kama sisi tu. Wama anzala arrahmanu min shay'in, na hakuteremsha chochote mwingi wa rehma, hakuteremsha chochote Mungu wa rehma. Mnatuletea hapa Mungu kasema, Mungu kasema. In antum illa takdhibun, hamkuwa lolote nyie isipokuwa mnaongopa tu, mnatuongopea, hamwezi kuwa mitume. Kigezo kilichofanya wawakatae wale nini? Ule ubinadamu wao. Tusikataane kwa sababu ya ubinadamu wetu au kwa sababu ya kabila moja letu au kwa sababu tulisoma shule moja mimi na wewe, au kwa sababu tunakaa mtaa mmoja mimi. Tusikataane. Tukisha kila mmoja sasa, anzilu nasa, maana muweke mtu nafasi yake. Anzilu nasa manazi. Tena wakati mwingine inawezekana wewe ukawa mkubwa yule mdogo, lakini kwa nafasi aliyokuwa nayo mkubali, kama unavyokubali kumwita mtoto mdogo kazini kwako bosi mzee, ilhali kakupita cheo. Na kazi hizi za haki za dini tukubaliane. Imeeleweka vizuri eh? Isiwe maana hata niambia nini bwana. Kuna mtu mmoja pia kisha kuniambia, sikiza Walid, nikwambie ukweli. Tena yeye baki mjomba wangu hivi kidogo. Kanambia ukiwa msikitini nitakuita imamu, ukitoka nje wewe mimi niite mjomba. Nikamwambia sawa sawa. Sibadilishi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alimuuliza baba yake mkubwa, ammi yake Abbas ibn Abi Talib. Abbas nani? Abbas baba yake Abdallah bin Abbas hadha na Abdallah ni baba mmoja mama mmoja, lakini Abbas alikuwa mkubwa, ni mkubwa hata kwa baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini huyo aliwahi akasilimu na akawa nyuma ya Mtume Muhammad pamoja na ubaba wake. Mnanielewa vizuri? Na siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akataka kutoa elimu mbele za watu, akamuuliza hivi, ami Abbas, mimi na wewe mkubwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Abbas babake, mimi na wewe mkubwa nani? Sikiliza yule bwana alivyojibu, akamwambia sikiliza ya Muhammad Rasulullah, mimi na wewe mkubwa wewe, ila mimi nimetangulia kuzaliwa tu.
Saleni Mtume Muhammad.
Mimi na wewe baba, usinitie mtihani, mkubwa wewe, isipokuwa mimi nilitangulia kuzaliwa. Hayo ndio mambo. Mpe mtu nafasi yake, umri wako, wenyeji wako, kutangalia kwako hapo sio hoja. Sawa? Hawa wanaiacha haki kwa sababu ya ubinadamu biljumla, kwamba nyinyi ni binadamu tu kama sisi, tutakufuateni vipi? Njooni muiweke vizuri, nyie ni binadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajateremsha chochote, mnatuongopea tu. In antum illa takdhibun. Sawa? Wama anzala arrahmanu min shay'in. Sawa? Tena wamesema wama anzala arrahmanu. Angalia, walikuwa wanakiri kama Mungu yupo, lakini wamewakataa wale tu. Mmenielewa vizuri? Ile hali inaitwa nini ile? Mtu anakuambia hichi kitumbua, ambia kalimati inaitwa kudere. Kudere ndio hii hapa, kudere. Tena sasa wama anzala, wanakubali kwamba Arrahmani yupo, wanakubali kama nani lakini hawataki wao tu. Mungu atuletee malaika sio. Katika Suratul An'am Mwenyezi Mungu anauliza hal yanzuruna illa an yatiyahumullah, ndio malaika nasema hal yanzuruna illa, hapa na kikopo changu cha Qur'ani cha hal yanzuruna illa an yatiyahumul malaika au yatiya ba'dhu ayati rabbika yauma yati ba'dhu ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira.
Qul intadhiru inna muntadhirun.
Inna muntadhirun.
Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Anasema wanasubiri nini kuamini? Wanasubiri waje malaika au iwajie baadhi ya alama za Mungu, ndio kifo eh? Mungu anasema siku hiyo kama wanasubiri kuja malaika hawaji. Wewe hapo kikaa unasubiri aje nani? Haji kuja kukuongoza. Atakuja huyu huyu Walidi aliyomchagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakaa mpaka muda wake ukisha, atamleta mwingine. Lakini malaika